Mimi naitwa Mama Stella Mpanda, ni mkurugenzi wa Childbirth Survival International, kwa kifupi tunaita CSI. Ni shirika ambalo sio la kiserikali, tunashughulikia masuala ya kina mama na watoto na vijana na afya nzima ya kina mama wakiwa wajawazito. Lakini kwa wakati huu ambao kwenye maambukizi makubwa ya korona, tumeamua pamoja na ofisi zetu ambazo ziko Amerika kule, pamoja na wadau wengine hapa Tanzania, pamoja na serikali za mtaa, tumeamua kuwa tuweze kuwakirimu wananchi ambao hawajiwezi. Sasa hawa wananchi kwa kawaida wanakuwa hawajiwezi. Sasa wakati wa maambukizi makubwa wanakuwa hawajiwezi zaidi. Kwa hiyo tukaona tuweze kuwasaidia kwa kiasi. Kwa hiyo sababu kubwa ni hiyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana pia hata kwa kufika kuja kuchukua kile kilichokuwa sisi tumewapa mchele, maharage, unga, sukari na mche wa sabuni, ambao ni vitu tunaona vya msingi vinaweza vikawasaidia. Pia tulikuwa tunaelezea kwa wananchi kwa ujumla kwamba ugonjwa huu ni halisia na ugonjwa huu upo na ugonjwa huu maambukizi yake yamekuwa makali sana sasa hivi, na tufuatishe taratibu zote na sheria wanazotueleza serikali. Tunaambiwa tuvae barakoa, kwa hiyo tuendelee kuvaa barakoa kila wakati tunapotembea. Maambukizi ni makubwa sana, na kuhakikisha kuwa mnakaa kwenye umbali kama mita 2 kutoka kwa mwenzio, na kunawa na sanitizer, kunawa maji na sabuni kila wakati, na usikaribiane na mwenzako bila sababu, na usitoke nyumbani kama hakuna sababu ya kutoka nyumbani. Ugonjwa huu ni ugonjwa halisia, unaua. Kwa hiyo wananchi, msikilize, mfuatishe taratibu za serikali zote walizoagizia. Vaa barakoa, nawa kwa maji na sabuni. Toka nyumbani kama kuna ulazima, kama kuna ulazima kaa ndani.
Mimi naitwa Musa Komba, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mazizini Ukonga, ambapo CSI ofisi zake zipo hapa. Jumla ya wananchi wangu 50 wenye kipato cha chini sana wamenufaika na msaada huu kutoka CSI. Kwa niaba yao na kwa niaba ya serikali ya mtaa tunawashukuru sana CSI kwa kutusaidia. Tunasema asante sana, na tunaomba pengine kama kuna wadau wengine waweze kujitokeza kwa kuiga mfano CSI kuweza kusaidia watu wenye uhitaji kwenye eneo letu hili la Mazizini.
Kwa jina naitwa Habiba Tawakali. Kwa kweli nawashukuru na nishukuru hili shirika kwa kutusaidia siku ya leo. Nimenufaika kupata hivi vitu, kwa kweli vitaweza kunisaidia siku hizi mbili kwa ajili ya kunufaika na hili shirika. Kwa kweli tunashukuru, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kile walichokitoa. Mwenyezi Mungu awalipe kwa namna ambayo yeye mwenyewe anaijua. Mimi sina uwezo wa kuwalipa isipokuwa Mola ndiye awalipe. Kwa kweli tunajisikia faraja kubwa kupitia hili shirika. Na Mwenyezi Mungu awazidishie, awawezeshe kuwasaidia na wengine na wengine tena.
Vaa kwanza barakoa.
Mimi naitwa Sultani Abdalla Kolongo, mkazi wa Mazizini.
Hakuna barakoa sasa, watu wasipige,
Natoa shukrani kwa kampuni
labda msipige picha, hana barakoa.
kwa hiki ambacho wametumbuka sisi watu wazee.
Tutaonekana sisi wenyewe hatuko
Kwa hiyo natoa shukrani nyingi sana, Mungu awajalie na wazidi kutufanya hivi kwa mara nyingine tena.
Jina langu ni Safia Mohamed, nakaa mtaa huu wa Mazizini. Tunashukuru kwa msaada waliotugea, tunashukuru sana sana kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mungu awazidishie, serikali iwazidishie baraka na nani. Kwa hiyo tunachukua msaada kama alivyosema mwenzangu, sisi wazee kwenda hospitali ni mtihani sana. Kwa hiyo tunachoomba serikali au wizara za afya ituangalie sisi wazee, tupunguzie mambo ya na watuletee bima za wazee ambazo zitazosaidia. Huu msaada wa wazee ambao vitambulisho kunywa kata vya wazee havisaidii. Ukienda pale kwenye hospitali zaidi ya panado basi hamna vipimo wala nini. Lakini tunaomba msaada kwa serikali, wazee tukienda hospitali tupate vipimo vinavyotosha na dawa zile zenyewe ambazo zile zinazofanana na maradhi yetu. Pengine unapewa panado, wewe huumwi ugonjwa unaofanana na panado, na tuliza tu matatizo. Basi tunachokuomba hicho kwa serikali, tuangalie wazee sisi. Asante.
Mimi naitwa Kondo Mnyanga, Mimi nalo kuzungumza si lingine kwamba kutoa shukrani tu za dhati kwa msaada mliotusaidia kwa siku tatu hizi, tusaidia kidogo. Nashukuru. Kwa kwanza kama hivi leo nilikuwa sina tafutari au daku. Sasa nimepata daku ile, nashukuru. Na sabuni ile nayo sabuni ile itanisaidia siku mbili tatu, nashukuru. Kwa yote kwa ujumla nasema kwamba ni alhamdulillah rabbil alamin.